Dhagaa dhiiro no malli wakukandaan malli wanti kayyonnu mraasitu tutafika wapi sisi?
Chief. Chief. Pale Pole bro.
Haaso dhaafu lakisa walishima walindarbina haja nama wal hadheetuun hin jirtu. Kila mtu hapa ni muhimu, kila mtu hapa ni muhimu. Kama ni MCA ndugu yangu Masha, Mungu ndio amempatia hii nafasi. Wewe Mungu ndio amekupatia nafasi, ongoza watu na uadilifu. Pale tumo na kijana wangu PS, Mungu ndio amekupatia, Allah ndio amemwajalia hiyo nafasi. Anafanya kazi ya wananchi kila mahali anaenda. Baada ya Women Rep, Mungu ndio amemweka pale. Hata ukampiga vita vipi, huyu ndio Mungu ametupatia. Mheshimiwa huyu Allah ndio ametupatia. Hakuna sababu ya sisi kufanya makelele.
Kidogo. Mpite na huko.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ila luto ya tata tata fujo talakisa tata ruwani sata sisi ila manta ante watu wani serasi man maaf jaarten
Side K. Side K. Piga macho hapa.
kitu gani inawasumbua? Duba mimi kama kijana wa Kibao ambaye amesomea hii shule, ambaye amefika mahali amefika leo ni kwa sababu ya Allah, na tungependa kuwapatia motisha wale vijana wetu ambao wako hapa, ambao wanaenda shule bila viatu, wanaenda shule pamoja na hali yao ngumu, ni uniform ni shida, hali ya wazazi ni ngumu, lakini tuwe tunaweza tukashirikiana na tukawasaidia ili wafike mahali. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nyinyi mnaamini Mwenyezi Mungu? Nyinyi mnaamini Mwenyezi Mungu? Mko imani kweli vile mnafanya? Salamu alaikum. Duba, muheshimu viongozi wenu. Tuko na kijana wetu Super OG yako hapa, hata hamuna haya imake century mnajiaibisha namna hii. Yesu abdembartan kasa dandeetanii ufishitanii dagishi tenu nafasi hapa mmeonyeshwa kula timet kwa sanigere yes jitese wale vijana wa pale hiyo vijana ya Kibera, wale vijana ya Kibera ambao hawana kazi, mimi nataka kuwapatia fare kwenda na kurudi, kama ni TVET hapo boss, nataka niwalipie fare kwenda na kurudi. Mko tayari? Ndio. Mshindwa kuonyesha boarding, basi fare kwenda, siku ya kwenda nitalipa, siku ya kurudi nitalipa, bora bora nipate namba yenu. Sawa? Mjisaidie wakati mtu anawapatia nafasi. Saa ile ule boss director alikuwa anaongea, mlikuwa mnatakana mjionyeshe hapa hivi. Mkipewa nafasi hamtaki, mnatakaje nyinyi? Mnatakaje? So mimi naomba kitu moja, sisi mandugu zetu tuko pamoja kwa hali na mali. Yale siasa ndogo ndogo ambayo inatugawanya, tafadhalini tuache hiyo siasa, haitatusaidia. Bwana County Commissioner aliimba nyimbo moja mzuri sana, Nam Wadago. Huyo mzee ameimba jambo moja, kama ulikuwa unaangalia kile alichokuwa anasema, isen hali yenu ni moja, nyinyi watu maskini ambao mnajifanya wajuaji, watu ambao hawana kitu, watu ambao hawana elimu, ambao zaidi kupeta matakadate matakasabisa gachacha gachacha balleessa kajirtan orma balleessa kajirtan walleessaa jirtanii ofii kakaatanu dandisee feetu isema fakkatate. Sasa so tafadhalini, hapa watu walikuja kusherekea. Tafadhalini, tafadhalini, mwenye nia ambaye ako na nia nyingine tofauti, tafadhali ngojea siku yako, ita ground yako, chapa vile unataka kuchapa.
Nimuuliza ananiambia amekupatia wewe kisu ingine nyeusi.
Ingilia yule mnataka kuchapa, lakini nataka kuambia challenge moja, nataka kuambia kama wewe ni MCA, wewe fanya kazi yako kama MCA ili kesho hao wananchi wawe wako na sababu ya kukuregesha. Kama wewe ni women rep, fanya kazi yako kama women rep, wasaidie wananchi, kesho watu watakuwa na sababu ya kukuregesha. Kama wewe ni MP, fanya kazi yako kama MP ili kesho wajue kwa nini wanakuregesha. Na bwana MP, sisi tunaomba, sisi watu wa Kipao tunaomba bridge ya kuingia. Tumeacha magari zetu mbali sana. Hiyo ni kuonyesha sisi bado tuko porini, bado hatujafunguka macho. Tafadhali tunataka uingie serikali, wacha mambo ya ODM. ODM hakuna. Uingie serikali, uje usaidie watu, unaona, uje usaidie wananchi, ungane na watu ili nini? Watu wetu wafaidike. Sisi tunataka maendeleo. Baada ya hii vita vita ndogo ndogo hii, kila mtu masoli yake ile anaonyesha mwenzake, atuonyeshe product yako out of hii masoli yako, nini umetufanyia? Hatutaki mambo ya masoli ambayo haina kazi. Kujeni ground, tunataka maendeleo, tunataka kitu ambacho inaonekana. Sawa? Sisi tunataka kupoteza fitna ya ile chama tulizozibandika bandika hizo zote X. Hakuna chama inaitwa Ledhe, hakuna chama inaitwa Burqa, hakuna chama yote. Chama ni Orma. Sawa? Stori ya watu kuingiliana hapa haina maana. Sisi fitina, tunataka watoto.
Sawa.
Wewe ukiongea utuambie watoto wetu umewapangia nini. Wanahitaji library hapa, wanahitaji wawe wako connected to the world. Kila ambacho inatakikana watu wajue ndio wajue, sio tu tumevuta magari zetu ziko pale nje, tunaongea nini sisi? Hata tuko na aibu, tuko na sura, hata tusherekea nini? We need to change. Lazima tukae kama watu ambao ukitembea Nairobi ukiona vile streets zinatengenezwa, sisi angalia, tumeacha magari wapi, tumeingia matope wapi. MP, kazi uko nayo, ni ufanye kazi. Tunataka kazi ili nini? Kesho wewe ndio utajiuza. Kama huna program ambayo ingine, sisi tunakupeleka nyumbani. Kwa hivyo hatuna ubaya na mtu wote sisi, nyote ni mandugu zetu. Msupport watu wetu, msupport kila mtu awe anaweza kusaidia. Hii jamii ni maskini, hii jamii iko illiterate, tuko na changamoto nyingi sana. Programs nyingi zilikuwa zinakuja zinapotea, hazijulikani. Saa hii lazima tushukuru, tuko na watu ambao wanaweza kutuongelelea, tuko na watu ambao wanaweza fikia serikali. Unapiga makelele hapa. Juzi Mheshimiwa Spika alikuja kufanya maajabu hapa hivi, alitembelea kila mahali, alisaidia timu zile ambazo zimekufa. Kwa nini msiwe mnaiga kitu kama hiyo? Lazima tuwe tunaangaliana. Hii maneno ya ndogo ndogo hii haitupeleki mahali jamani. Kwa hivyo mimi nashukuru na nataka kuambia vijana wa Kipao na wasichana wa Kipao kwamba hata sisi, mimi moja hapo nilikuwa natembea kutoka Olarengi mguu chuma, shule ni hii. Tulianza mzee Warabu marehemu alipofungua, sisi ndio lote kwanza kuja hapa hivi, na leo hii mimi niko mahali ambapo Mungu amenifikisha kwa sababu foundation ni wapi? Foundation ni hapa hapa Kipao. Saa hii mimi nikisema naamua kwenda Australia, naenda Australia kufanya kazi bila pingamizi. Hivi saa hii niko na tikiti ya kwenda Norway. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii shule ambayo ilinifundisha foundation. Kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye hawezi kuwa ama atafika mahali. Kila mtu pamoja na bidii ataweza fika mahali. Hawoke duran buyo ite kibaro biasite skuli tinu bate inje. Wacheni kulialia vijana, wacheni mambo yenu ya mikokaa. Hii timu ambayo imekataa kwenda Tibet hapa, yote ni timu ya mkokaa hapa hivi. Wacha story ya mkokaa, muingie Tibet, mwende msaidie. Juzi huyu MP alilipa pesa ngapi? Sijui pesa ngapi ule niliona kwa ninio. Hiyo pesa kama iko, nani inamsaidia nani? Nyinyi mkoje? Babu ya kulio ndakati seni. Lon shene yunjiru lo kulibara de. Maana de. Uende Tibet mjifunze kitu. Kwa hivyo mimi sina mengi, nimeongea sana, lakini tafadhali mambo kama hii imetokea saa hii si mzuri, lazima tukae civilized. Wewe kama uko na mtu wako unapenda, beba nini sababu beba Yesu. Wacha mambo yako.
Kwa hivyo ndogo tusimame tuko na wakubwa ijole tutena marshi tena waheshimu hawa.
Aibu yake apeleke nyumbani.
Wewe mtu anasimamia serikali mzima ako hapa, wala anawakilisha mtu hapa hivi, hata wewe unaanza kuleta ujinga ujinga hapa hivi. Kitu gani hiyo?
Mwambie.
Haifai. We need to change. So mchange, wacheni mambo ya fitna, wacheni wal makano ndio lakini hii haitatupeleka mahali. Garuu ngesu jira. Pale bila adda wangu jiona na kasi bakara nu zaidi Islam. Mambo makao locha, mambo hii na ile haina faida. What matters is now kwa ile competition yake iwe iko na positive impact kwa jamii. Zaidi tupende, asanteni sana. Mimi nafurahi kuwa na nyinyi na inshallah chochote walimu head teacher ya shule, head teacher ya shule.